Familia moja kutoka kijiji cha Matibira, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, inaomba msaada wa fedha za matibabu baada ya mmoja wao kupata ajali mwaka 2011 na kufikia sasa hawawezi tembea, hali iliyopelekea mume kupatwa na ugonjwa wa kiharusi kutokana na mawazo mengi kufuatia hali ya mkewe. Sabina Samba Outa mwenye umri wa miaka 37 anasimulia kuwa maisha yake yaligubikwa wingu la giza alipopata ajali kwa kugongwa na gari analodai kuwa lilikuwa la serikali ya mipango ya dharura au special program.
Ajali ilifanyika katika barabara ya Mumias, Butere Mumias. Ilikuwa gari GKA 294S ya Special Program Butere. Hiyo wakati wa ajali nilikuwa na mtoto pia aliathirika. Hata saa hii jicho lake halioni vizuri, ako na shida ya kuongea. Kutokea hapo nimekuwa na shida, siwezi tembea. Niliumia mgongo, ikaathiri mishipa ya choo zote. Siwezi enda choo ya kawaida peke yangu.
Mmewe Samba Outa anaeleza kuzongwa na mawazo kwa kukosa fedha za kumhudumia mkewe kutokana na hali ya umaskini wanaoishi iliyompelekea kupatwa na ugonjwa wa kiharusi.
Na ilikuwa mawazo kutokana zile shida ambazo nilipitia kutokana na mke wangu ambazo sikuweza kujimudu katika hiyo hali ya matibabu na kulinda watoto wa peke yangu. Hasa ni hiyo kutokana na hiyo hali ya kuwaza waza sana nikapigwa na hiyo ugonjwa wa stroke. Imekuwa ni shida kutafutia watoto shule, malisho, mahitaji tu yote ya watoto ikawa ni ngumu sasa. Kwa hivyo mimi ile kitu ningeomba kwa ni kwamba haki itendeke, nipate haki kutokana na ajali ambayo mke wangu alipata 2011 Disemba. Kama kunaweza patikana na haki ipatikane. Watoto wanasoma lakini sasa fees ni kusaidiwa tu na mandugu zangu na watu wa ukoo tu.
Martin Andako ambaye amekuwa akiwashughulikia anahoji kuwa kutokana na ukosefu wa fedha, wawili hao wamekosa kupata matibabu bora huku wakitaka haki iweze kupatikana.
Sasa wamekosa msaada. Tulijaribu mambo ya kutafuta maloya, tulipeleka makaratasi huko, ilibakia huko, maana ilisemekana ati gari ya serikali hawalipangi, ikikugonga inaenda hivyo. Na kweli sasa ni tangu 2011 mpaka saa hii hatujapata msaada wowote, na matibabu kwa dada yangu bado inahitajika. Bladder yake ni mbaya, uterus yake ni mbaya, inatakana tena aende afanyiwe another 2 surgeries after 3 months aende. Tafadhali tunaomba mtu yeyote aweze kujitokeza kuonyesha msaada kwa hawa, maana huyu shemeji yangu alikuwa ni mtu wa bidii sana, alikuwa na mashini yake. Sasa hii mikono ndio hii imejikunja yote kwa sababu ya stroke, hawezi kufanya kitu tena.
Kwa sasa familia hii ambayo inategemea pakubwa usaidizi kutoka kwa watu, wanaomba wahisani na viongozi waliochaguliwa kuokoa maisha yao, wakieleza kuwa mali yao iliporwa walipokuwa katika pilikapilika za kutafuta matibabu kutoka hospitali moja hadi nyingine, huku nyumba yao ikianguka na sasa wanaishi kwa nyumba ya ndugu yao.
Mimi ningeomba ya kwamba msanii yeyote ambaye anasikia wito wa kunisaidia katika hali yangu ya maisha ambayo naishi kwa maisha magumu sana, ambapo sijimudu mimi mwenyewe kulingana na hali yangu pia hali ya mke wangu, sababu sasa zile hospitali nilikuwa nataka niende sikuenda kwa sababu ya pesa zilikuwa inahitajika.
Kutokana na ajali ilibidi tuhame. Mzee wangu pia vile aligonjeka, ikabidi pia awe na shughuli za hospitali, tukahama boma. Hata mkiangalia vile boma zinakaa, tulijaribu kujipanga panga, kupanda panda miti, hata nyumba tulikuwa nayo. Na wakati hii msukosuko wa mashida na magonjwa, watu wakaingilia boma, waliiba vitu, nyumba ilianguka, miti walikatakata. Sasa hatuna lolote.
Taita Souma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.